Umaskini miongoni mwa jamii umetajwa kama sababu kubwa ya mimba za ndoa za mapema katika kaunti ya Kwale. Mwakilishi wa kike katika kaunti hiyo, Fatuma Masito, anasema tatizo hilo limekuwa kizingiti kikubwa katika kuendeleza elimu ya mtoto wa kike, jamii ikitakiwa kushirikiana na wadau mbalimbali kukabiliana na tatizo hilo. Masito alikuwa akizungumza alipotoa msaada wa karo kwa wanafunzi 470 katika kaunti hiyo ya Kwale. Aidha, amesema msaada huo unalenga familia maskini katika maeneo ya Kinango, Lungalunga, Msambweni, Samburu na hata Matuga.
Mambo ya wasichana kuzaa mapema, ni kuwasisitiza tu wazazi tujaribu kuchunga watoto wetu na tushikililie, na hii yote najua inasababishwa na sababu ya hali zile za maisha ya uchochole ambayo mzazi anaona anashindwa na kila kitu, hata mkate wa asubuhi unamshinda, inabidi mtoto wa kike aende kujihusisha na mambo ya ngono kwa sababu anadanganywa danganya na wanaume ambao kidogo huenda ukawa wana hela kidogo. Ni wazazi tu wazidi kukaa na watoto, wazungumze na wao, wawazuie.
Umaskini unachangia mambo mengi, kwa sababu mtoto maskini hajakula leo. Saa hii kwanza, saa hii tuna shida, hakuna chakula manyumbani. Watu hata hiyo kusema ati wanakula mara mbili ni uongo. Watu hawapati chai asubuhi sana sana, hata wanafuata jioni sima na ni piko uji tu watu wakunywe. Sasa mtoto kama huyo apate pahali atapewa, apatane na watu wa boda, mnasema mnawadharau, pia ni watoto wetu, apate wa kumnunulia sima. Huyo msichana si atafuatana na huyo kijana.